Na kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, Wolper pamoja na Brown. Sasa kuna story hapa bwana ambayo imeweza kwenda viral sana mitandaoni. Wolper kuonekana design kama Mange Kimambi anataka kumzungumzia tena. Amestuka sana, amestuka sana kwa sababu tunafahamu Wolper po kwenye mahusiano sasa hivi na wanapendana sana na mpenzi wake, mchumba wake. Hawajaoana, hatuwezi tukasema mke na mme, wamezaa na mtoto na nini, lakini hawajaoana bado. Rich Mitindo, au sio? Sasa Mange Kimambi bwana, siku ya jana alikuja na taarifa bwana kwamba Brown wa Wolper, yani huyu Brown ni ex wa Wolper. Sasa Mange Kimambi akataka kujulisha watu yani kwamba mnamkumbuka huyu, au kwa wale ambao hawamfahamu basi ni Brown wa Wolper, au ni Brown aliyekuwa mpenzi wa Wolper, sasa hivi ni ex wa Wolper. Unaona, sasa Wolper hicho kitu akawa kimemshtua na anavyoonekana hakupenda. Kwa sasa akaja Mange Kimambi anaendelea kwa kusema kwamba Brown wa Wolper achafua hali ya hewa why kwenye Mange app video ipo. Kwa maana yake labda kulikuwa na video zile unajua zile za connection na nini. Sijaenda kuangalia ni video zipi ambazo ameziposti huyu mwanadada Mange Kimambi. Lakini mimi nataka tu nikupatie story kwamba jinsi gani ambavyo Wolper ali react, alafu watu pia wanasema nini kuhusiana na Wolper ku react hivi. Sasa baada ya Mange Kimambi kusema hivyo kwamba Brown wa Wolper achafua hali ya hewa, Wolper kaja akasema kwamba Wolper who? Wolper nani huyo? Wolper nani huyo? Mange Kimambi, hebu njoo DM tafadhali. Njoo DM tafadhali. Manake akaona sasa huyu Mange Kimambi mbona tena anataka kunichafulia mimi? Anatajataja Wolper, Wolper kivipi? Wolper nani? Akasema Mange Kimambi, hebu why DM tafadhali? Why DM tafadhali? Tuyajenge haya. Why unataka tena kuniendelea kunichafua? Unajua zile. Inaweza kikanuka kwa kitu kidogo tu kwenye familia yako. Kinaweza kikanuka kabisa. Huyo sasa kwamba nasubiri nione hatua ya Wolper, maana anakuaga na mikwara fulani hivi. Alafu kweli kamuita Mange Kimambi DM au yeye ndo ataenda DM kwa Mange Kimambi? Muhimu bando tu. Ngoja niweke salio sawa. Watu ni moto, wanapenda umbea kama nini. Sasa kwamba hivi Mange Kimambi kweli ataenda DM kwa Wolper au Wolper ndo atabidi amfuate Mange Kimambi kwa Mange Kimambi DM, kwa sababu Mange Kimambi si ndo ana taarifa. Point kabisa. Ongea sasa kwamba kwani Mange Kimambi yupo? Mbona kwangu simuoni au nimeblokiwa? Lukamba kanipoteza ni kaniponza nini? Kwa sababu kwamba itakuwa kakubroko yupo na si ndo kaposti. Kwa sababu kwamba hata mimi kwangu simuoni na nilimfollow. Jamani, mama. Sasa kwamba tumepigwa pinza, tumepigwa pini aisee, mimi kaniponza Lukamba. Kwa sababu kwamba tulio upande wa Lukamba wote tumekula bloko. Kwa sababu kwamba nyie mi Mange simpate aisee. Kwa sababu kwamba hata mimi kanibroko. Kwa sababu kwamba ipo ila imezuiliwa, ukitafuta usimpate. Yaongea sawa kwamba mwenyewe simpate aisee. Watu wanaona mpigo bloko sana. Kwa sababu kwamba ila Mange anawanyesha. Kwamba ila Mange anawanyesha sana. Kwa nini hapo isifungwe? Yaani mtu akiona tag ya Mange Kimambi anaweza ukaoga chai. Kwamba ila Mange Kimambi bwana anapagawisha sana ama star. Mtu ukiona tag yako wap bwana Mange unachaluka. Hasa kama uko kwenye mahusiano, hata kama uko kwenye mahusiano, unajua tena ukiona kule taarifa yako manake itakuwa ni taarifa tu ambayo ni ya kustua. Kwa hiyo lazima uwe makini kwa sababu na ndugu, jamaa, marafiki. Ukichafuliwa manake wale ndugu zako wote wanaona. Sashumu kama imepostiwa kule video yako ya utupu, lazima uchanganyikiwe babu. Jua zile, lazima upagawe. Sasa, what is this? This is with this. Umeingia sasa kwamba mkomage kutoka na wanaume wa ajabu. Yani hiyo huyo ni ex wako, huwezi futa hilo. Mkiambiwaga mchukuage wanaume wa kueleweka, mnasema tunawapangia maisha. Ona sasa leo unasikia aibu kuwa ex wako ni Brownie. Pumbavu kabisa. Haya bwana, kwamba maisha yako ya zamani yanaweza karibu maisha yako ya sasa hivi, au sio?
Ya, hilo pia weka clean hilo. Ulivyoishi zamani basi ndio utakavyo define wewe leo, itakavyo kudefine wewe leo. Hata mbinguni pia, ulivyoishi duniani ndivyo utakavyoenda kupata hukumu yako huko. Kwa hiyo anasema kwamba ni bora uishi leo vizuri kwa sababu haujui kesho yako. Hiyo ni kitu ya kuweka sana clean. Kama siku ya leo itapita bila kuchukua dini, basi weka hilo pia, kwamba utakavyoishi leo ndivyo itakavyo kutambulisha wewe kwa kesho. So huyu hapa anasema kwamba Wolper anaona haya leo kusikia kwamba Brown ni ex wake kwa sababu ya matendo yake ya ajabu anayoendelea kuyafanya Brown. Kwa sababu kwamba ex tayari, sasa kwa nini aseme wa Wolper amekosea sana ise? Kwamba ni ex wake sawa, tayari Mange Kimambi alikuwa hapaswi kusema ni ex wa Wolper. Wamegea sawa kwamba ila Mange Kimambi aise, uchokozi wake ni wa kiwango cha mashariki ya pwani. Sasa kwamba Mange Kimambi anapeleka wenzie mchaka mchaka kweli kweli, watu wapumui walali. Kifumba macho tu hivi kidogo, basi jua kuna kitu kimelipuka kuhusu wewe. Kwa maana yake mtu apalia na afadhali ni Hamisa Mobetto, kwa sababu ndo yuko anaonekana ni mtu ambaye kidogo Mange Kimambi anamuelewa sana. Mtu mwingine wa pili ni Haji Manara, kwa sababu yeye ishatoa mpaka na pesa kwamba bwana mimi usiniongelee mpaka mwaka 2030. Na Mange Kimambi akasema yeah, sitakuongelea mpaka mwaka 2030. Inaonekana alitoa kitu kidogo. Unaona, akamwambia bwana sikiliza, mimi ni binadamu, unaweza kaninasa na kamchepuko sehemu fulani, naomba mke wangu asijue. Mtu hayuko Tanzania lakini taarifa zote za kibongo anazipata. Hapo ndo ujue kwamba internet ni ya moto sana. Mcheza sana na wanasema kwamba ogopa Mungu na internet. Ogopa Mungu na internet. Internet haifichi, haiachi jambo. Ongea sasa kwamba njoo DM kwanza, manake kwanza hapo nicheke. Kwa sasa kwamba Wolper wichi. Anasema haki nimecheka sana ise. Kwa sasa kwamba sasa DM kufanya nini jamani? Acha inyeshe tujue wapi panapovuja. Sio maswala tena kuanza kujiita DM. I say. Haya bwana. Mimi sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.